Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'du. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa qala ta'ala, faqsus alqasasa la'allahum yatafakkarun. Amma ba'du, ndugu Waislamu, nawakaribisha katika kipindi cha kuwaeleza wanazuoni wetu wa Afrika ya Mashariki juhudi na bidii walizokuwa nazo katika kutuletea sisi mafunzo na elimu ya Kiislamu. Nao sisi katika wema tutakaoweza kuwafanyia ni kuwaeleza na kuwafunza kizazi kijacho historia zao na bidii walizokuwa nazo kwa njia kama hii ya kurekodi. Ikiwa hii leo katika kurekodi kwetu tumefika halaka ya 31 baada ya kupitiwa na halaka ya 30 tuliyomzungumza Asayid Muhammad Maruf wa Nakuru, na tukasema hii leo katika halaka yetu ya 31 tutamzungumza Al-Habib Al-Allama Asayid Abdurrahman bin Ahmad Al-Badawi Shariff Khitamy. Naam, Al-Habib Al-Allama Asayid Abdurrahman bin Ahmad Badawi bin Habib Saleh bin Ali bin Abdullah bin Hassan Al-Qadhi bin Ahmad bin Abdullah sahibu Tuyur bin Ahmad bin Harun bin Abdurrahman bin Ahmad bin Abdullah bin Sheikh Muhammad Jamal al-Layl bin Hassan al-Muallim bin Muhammad Asadullah bin Hassan al-Turab bin Ali bin Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi bin Muhammad Sahib al-Mirbat bin Ali Khaliq Qasam bin Alawi bin Muhammad Sahib Sawma'a bin Alwi bin Ubaidillah bin al-Imam al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa al-Naqi bin Muhammad Jamaluddin bin Ali al-Uraidhi bin Jafar Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin Husaini as-Sibti bin Ali bin Abi Talib. Na kwa upande mwingine ambao ndio upande wenye nguvu, Hussein Asibti bin Fatima Zahra bint Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, almaarufu akiitwa Shariff Khitamy. Babake ni Al-Allama Asayid Ahmad Al-Badawi almaarufu mwenye Badawi, na mamake ni Aisha bint Sheikh Al-Allama Abdullah bin Muhammad Bakathir almaaruf Mama Khale. Shariff Khitamy ni mtoto wa kiume wa tatu na wa mwisho wa Said Ahmad al-Badawi kupitia mke wake Aisha bint Sheikh Al-Allama Abdullah Bakathir Mama Khale. Japokuwa Said Ahmad al-Badawi alioa wake wengine na kupata watoto wengine wengi. Sababu ya kuitwa Khitamy ni kwa kuwa alizawa wakati wa takhtima ya msikiti wa Riadha, nayo ilikuwa ni tarehe 29 katika mwezi wa Ramadhani, ambayo ni siku moja na takhtima ya msikiti wa Al-Imam Ali Al-Habashi ulioko Siun nchini Yaman. Said Abdurrahman Khitamy ni ndugu mdogo wa Said Ali Badawi na Said Muhammad Din almaruf Sheikh Din kwa baba na mama, na alizawa Amu mwaka wa 1921 1921 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Said Abdurrahman Khitamy alipata kulelewa na wazazi wake wawili pamoja na ndugu zake wakubwa, malezi mema tena yenye maangalizi mazuri. Na kupitia malezi ya watu kama hawa, Shariff Khitamy aliweza kuhifadhi Qur'ani huku akiwa na umri mdogo sana, na pia akapata kusoma riadha kwa babake Said Ahmad al-Badawi na ndugu zake wakubwa Said Ali na Said Muhammad Sharif Din, na akaweza kumiliki na kuzatitisha fani nyingi sana udogoni mwake. Vile vile Shariff Khitamy aliweza kusoma kwa wanachuoni wengine wengi waliokuwepo Amu na hata nje ya Amu, nao ni kama vile Said Muhammad Sagaf, Said Muhammad Adnan al-Ahdal, Sheikh Salim Basafar, Sheikh Muhammad bin Ahmad Allami al-Bereki alisoma kwake Mombasa. Kuna Sheikh Muhammad Abushir alisoma kwake Faza. Kuna Sheikh Suleiman Al-Alawi alisoma kwake Zanzibar. Kuna Al-Habib Sharif Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad. Kuna Al-Habib Umar bin Ahmad bin Sumait. Kuna Sheikh Abu Bakar bin Abdullah Bakathir ambaye huyu ni mjomba wake. Kuna Sheikh Said bin Abdullah Al-Biz. Hawa ni baadhi tu ya walimu wake, kuna wengine wengi hatukuweza kuwataja. Shariff Khitamy alikuwa na uhusiano wa karibu sana na ami yake Asaid Aidarus mwenye Aidarus, na ndipo akapata kusoma kwake utabibu na akawa ni tabibu wa ajabu tena mwenye umahiri wa hali ya juu na mkubwa sana. Madrasatun Najah ilipofunguliwa mwaka wa 1934 1934 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, Shariff Khitamy alikuwa ni kati ya walimu wenye kufundisha ama kuongoza chuo hicho mpaka mwanzo wa miaka ya 1950 1950 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Shariff Khitamy kisha katika miaka ya 1950 kulingana na kalenda ya Kizungu alihama Amu na kuenda kuishi Mombasa, na huko akaendelea na harakati za kuwatibu watu pamoja na kufundisha watu wakawa pia huja sana nyumbani kwake katika mtaa wa Bagani Mombasa.
kwa ajili ya kufanyiwa dawa, yani kupata matibabu ya kiasili, maanake alikuwa ni daktari wa dawa za kiasili. Shariff Khitamy pamoja na kuwa na kazi kubwa ya kuwafanyia watu dawa, hakuacha mwendo wa wazee wake wa dawa, na alikuwa akitoa darasa kila siku katika msikiti wa Anisa na msikiti wa Mandhri, na baadhi ya watu wengine walikuwa wakija nyumbani kwake kusoma. Shariff AbdulRahman Khitamy katika kufundisha kwake aliweza kutoa wanafunzi wengi sana, tena wenye mchango mkubwa katika Uislamu. Nao ni kama vile, kwanza ni watoto wake wote wa kiume na wa kike, kisha ni wanafunzi wengine ambao ni kama vile Sheikh Abud bin Muhammad Dumila, kuna Sheikh Abdurazak bin Saleh, kuna Al-Habiba Said Muhammad Mustafa Abu Numei ambaye ni mjukuu wa Sheikh Haddad, kuna Asid Ahmad bin Muhammad Al-Husaini Badawi wa Mwenye Wanana, kuna Sheikh Ali bin Muhammad Darani, kuna Sheikh Al-Hafidh Uthman bin Muhammad Al-Hilal, kuna Al-Ustadh Umar bin Abdullah Al-Lami, kuna Sheikh Hamid bin Muhammad Khalfan, kuna Sheikh Hassan Makame, kuna Asid Muhammad bin Said Hassan An-Nadhiri almaruf Sharif Karama, huyu alisoma kwake elimu ya tiba peke yake, na wengineo wengi. Said AbdulRahman Khitamy atakumbukwa kuwa mtu mpole, mtulivu, tabibu na mwenye kuunganisha watu, na pia atahesabika kuwa miongoni mwa watu walioitumikia dini bila ya kurudi nyuma, pamoja na kufuata mwendo wa wazee wake. Shariff Khitamy baada ya kuishi maisha mazuri ya kuutumikia Uislamu pamoja na Waislamu, alifariki tarehe 20 mfungo 7 Rabiul Thani mwaka wa 1426 1426 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 2005 205 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia, baada ya kuugua kwa muda mrefu. Sayyid Shariff Khitamy alifia Mombasa na kuzikwa Amu katika maziara ya Langoni kisiwani Amu. Maziara ya Langoni zamani yakiitwa Mwimwema, yaani mji wa watu wema, na alizikwa nyuma ya babake Sayyid Ahmad al-Badawi na babu yake Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Insha Allah mpaka hapa tutakoma, na kwa haya machache tuliyoyazungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdaus kuwa ndio makazi yake pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih. Mpaka hapa insha Allah tulipofika, kama kawaida yetu, kabla ya kukoma, kwanza tuwahusia ya kuwa ikiwa kuna mahali labda tumekosea tarehe, mwezi, mwaka, umri, mahali, jina ama kitu kingine chochote, basi ni kutokana na upungufu wetu na udhaifu wetu, na tuko tayari kurekebishwa kwa namna yoyote ile, na pia tutanguliza msamaha, kwani sio makusudio yetu. Na ikiwa mfano kila tulichokizungumza kiko sawa wala hakuna makosa popote, basi ni kwa baraka ya bwana huyu mtukufu tuliomzungumza pamoja na taufik ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, kwa leo tutakomea hapo na tutakukaribisha katika halaka itakayofuata, halaka ya 32 ambayo tutamzungumza Asayid Ahmad bin Umar Al-Ahdal, ambao hawa ni masharifu wa Kiahdal waliokuwa pande za Western Kenya. Usikose kuandamana nasi ili upate kujua tarehe yao. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.